Wabuda vipi? Wa Simba. Ka fresh mzee.
Mwache kwanza peke yake. Sasa hapa sasa utanipata kichwa tu.
Nyuma kuna moto hapo, unaungua hapo.
Angalia moto nyuma.
Ndugu kama unaungua.
Angalieni mlango mdogo wa mwezi kuingia wote kwa pamoja.
Tupe nafasi kidogo, tupate nembo nzuri. Rudi kwenye nafasi yako kidogo, tunatengeneza njia ili waweze kuja katika meza kuu. Itajieleza hiyo nembo nayo inaweza ikatrend au vipi kutoka kwa balozi wetu. Karibuni sana kwenye tukio hili ambalo ni mahususi kabisa kwa ajili ya waandishi wa habari. Hii ni press conference, press meet ambayo imeandaliwa na kampuni ya Insignia Limited kupitia chapa yake Coral Paints. Karibuni sana. Tunasema decorate and celebrate, kwa Kiswahili tunapamba na kusherehekea. Na tunachokipamba kwa siku ya leo ni kupatikana kwa balozi wa nembo ya Coral Paints. Karibuni sana.
Kumkaribisha rasmi kwenye familia yetu ya Coral Paint, na huyo kijana si mwingine bali ni Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz. Tunakuomba Diamond tafadhali usimame uje ujiunge nasi hapa jukwani. Juliet, naomba usimame. Hiyo ndio microphone kwa ajili yake, utamkabidhi wewe tafadhali. Na Diamond, ukifika hapa juu, naomba kwanza tuanze na kale wimbo ketu kazuri kabisa. Makofi kwa mara nyingine tena mabibi na mabwana. Safi kabisa.
Kwanza tupambe, tupambe, na kisha tushereke.
Tupate flavor yako kwanza kidogo Diamond Platnumz, alafu tutazungumza baadaye kwenye podium.
Kwanza tupambe, tupambe, ona kisha tushereke. Nyumba si tofali, nyumba si sofa, ni nyumba ninataka rangi nzuri tayodumu kila hali, siku kongoroka jamani, nyumba ikake mashuhuri na rangi nzuri ni za oh, kwa nyumba maofisini na majengo yote inayodumu kila hali, iwe jua ama mvua, iwe baridi ama joto.
Tupigeni makofi hivi basi. Kwanza tupambe, o tupambe, ona kisha tushereke. Kwanza tupambe, o tupambe, yani na kisha tushereke. Habari zenu mabibi na mabwana.
Safi. Mimi naomba nishike hii hapa, unaweza kutumia hii hapa. Tupate ujumbe wako kwa siku ya leo. Karibu sana.
Halo, halo, halo. Habari zenu mabibi na mabwana. Mbona mnaonekana kama hamko strong hivi? Mko poa jamani? Waswahili wanasema subira huvuta heri. Au vipi bwana? Na siku zote kile aliyokuwa na subira yuko pamoja na Mwenyezi Mungu. Lakini pia niwaombe radhi sana. Najua tena mambo yetu ya foleni na kadhalika. Imechangia kidogo tukachelewa kuanza shughuli yetu, lakini sio mbaya, mimi yote nimewakuta na mimi nimefika. Tunaendelea, lakini nashukuru sana kwa uvumilivu wenu, kwa upendo wenu. Tuko wengi sana humu ndani leo. Lakini na mimi kwa sababu ya upendo. Kwanza kabisa niwapongeze sana kampuni hii kwa kutimiza miaka 30. Unajua miaka 30 ni miaka yangu mimi ya umri. Ina maana wakati mimi nazaliwa na kampuni ndio inaanzishwa. Lakini kuweza kumaintain wakati wote mpaka kufika leo ni jambo kubwa sana na wanapaswa kupongezwa sana. Lakini Ukiacha tu hivyo, katika miaka hiyo 30 wametoa ajira tofauti tofauti kwa Watanzania. Unajua mimi naangalia kwanza kitu, je, kina faida kwa Watanzania? Kina faida kwetu sisi? Au watu wanakuja tu wanataka wafanye biashara zao wao alafu wajikatae? Lakini wameajiri watu tofauti tofauti miaka 30, na tunaamini katika hizo familia za miaka 30 ukienda kuchunguza vizuri, basi familia zetu humu ndani pia nazo zimepata riziki kupitia hii kampuni.
Diamond, tungependa uweze kuzungumza moja kwa moja na waandishi wa habari. Hii hapa yako.
Sawa.
Kwa hiyo na naomba tafadhali, naomba mrejee jukwani tena. Mfanyakazi wangu mahiri kabisa kutoka Insignia Coral Paints. Mimi nitaachia kiti hiki, nashuka chini, nazungusha hii microphone kwa waandishi wa habari. Naomba nione mikono yenu tafadhali. Kubwa. Nachukua mikono, maswali yanaweza kwenda kwake Diamond, yanaweza kwenda kwa wafanyakazi wetu.
Karibuni.
Karibuni sana. Ameridhika? Yote mmeyapata fresh? Okay, naona mkono hapo. Naomba ujitambulishe vizuri, umetokea wapi, uliza swali lako. Na tunakaa ndani ya tukio letu la leo, sio?
Naitwa Joseph Leonard, natokea J Media TZ. Swali langu ni kwamba mmezungumza kuhusu rangi na sehemu kubwa ya rangi mmezungumzia kuhusu kwenye nyumba na vitu vingine, lakini kuna sisi ambao ma graphics tunadili na kuprint t-shirt. Je, Coral Paint wana rangi kwa ajili ya kuprint t-shirt?
Swali zuri, nakwenda kwenye ujasiriamali kidogo, samahani nitakuja hapa mbele, naangalia mikono. Inua, inua kwa okay, got it, got it. Naomba upitishe.
Asante. Mimi naitwa Ernest Ambali, ni mwandishi wa habari tangu miaka 50 iliyopita. Nimefanya kazi katika vyombo mbalimbali, nikamalizia TRA. Lakini sasa ninachotaka kusema ni hivi, Coral Paint nimekuwa nao, nimewaona tangu nianze uandishi wa habari 1965. Kwa kweli ni kampuni ambayo nilikuwa naona kwenye jina tu Coral Paints, na nimetumia Coral Paints. Lakini swala gumu, hii ni curtain raiser function ambayo inastahili mngetutengenezea press release, mngetutengenezea press release kuonyesha historia tangu mwanze mpaka sasa hivi, iwe in permanent form. Lakini kuzungumza tu basi hivi hivi haitoshi. Hii ni very important occasion, mnajitambulisha rasmi. Na mimi tangu nianze uandishi wa habari sijawahi kuhudhuria function ya Coral Paints kama leo, na sikujua. Nimekuja batini, nikuja na kunywa pombe huko, nikamwambia kuna Coral Points, Coral Points, Coral Paints. Basi nikaja, lakini mngekuwa na press release kuwapa waandishi wa habari wakaandike vizuri sana. Asante.
Tumpige makofi mkongo wetu mwandishi au vipi? Safi kabisa. Anachukua mikono zaidi. Tuna take note ya kila kitu ambacho kinazungumzwa, si ndio?
Naitwa Ray Breezy, natokea Top Class Online TV na swali langu lilikuwa linaenda kwa Diamond Platnumz. Tungependa kujua wewe ni brand ambassador mpya, hongera kwa hilo, lakini pia tulikuwa tunataka kujua ni mkataba wa miaka mingapi ambao utakuwa nao na Coral Paints.
Okay, tuna swali lingine kutoka hapa chini, naomba kakaangu ulio.
Da, asante. Mi naitwa Fredi Mbembela, natokea Passion FM. Ili swali litabase sana kwa Diamond kwa sababu kuna kitu kimoja akazungumzia, kwa maana akaangalia sana upande anaotokea, kwa maana maeneo ya Tandale, lakini ukiangalia wewe ni mwanamuziki ambaye unapendwa na watu wengi tofauti na Watandale. Pengine kuhusiana na hiyo umesema kupakapaka rangi, maeneo mengine pengine unayafikiriaje ukiachana na Tandale ambako ulikotokea?
Ngoja nirudishe kidogo katika meza kuu au vipi? Baadhi ya haya maswali. Tuanze nawe Diamond, yale ambayo unahisi yanakuhusu wewe, wengine wanaweza kusaidia wafanya kazi.
Kwa kuhusiana na muda kwenye press release tutawapatia, tutaangalia vizuri, lakini pia Tandale tunaanzia tu, lakini tuende na sehemu zingine. Unajua lazima uanze nyumbani, ushaelewa? Na ukiwa haujapaweka sawa nyumbani kwako, hata sehemu nyingine ukienda utaenda kinafiki. Tutaanza kidogo pale Tandale, tutatoka na sehemu nyingine kama ulivyosema, mimi ni mwanamuziki na wanaonisupport na watu wengi wa sehemu tofauti tofauti. Na kwa nini labda tusema tu kuanza pale, licha kwamba tu ni nyumbani, lakini kwa mujibu wa jina lake lilivyokaa na watu walivyoichukulia na uhalisia wa ukweli, kunahitaji rangi, tusidanganyane. Kwa pale Coral Paint na inatakiwa ihusike sana pale, kuna baadhi ya sehemu. Baada hapo tutaenda pia na sehemu zingine, tutawatangazia sehemu tofauti tofauti, kwa sababu wote ni watu, kwanza wote ni wateja wetu, kisha wateja wetu pia ni watu ambao wanatusupport, na tunapenda kiwe kitu kisionekane cha uongo uongo, kionekane ni mfano wa kweli. Mtu akipita akiona bwana ndio ile pale ile, licha kwamba kila mtu anaifahamu. Na kiuhalisia rangi ndio kila kitu. Rangi kwenye mavazi ukivaa ukipatia vizuri ndio unakuwa umependeza. Rangi nyumba wewe hata ukiweka kitu chochote, lakini kama kija kuwa kina rangi nzuri watu hawezi kupenda. Kwa rangi ni kila kitu. Na kama nilivyosema, inawezekana isiishie tu Dar es Salaam, kwa sababu hii bidhaa ni kubwa na inapendwa na kutumika na watu sehemu tofauti tofauti. So tutagusa maeneo tofauti tofauti, tutakuwa tunawaambia kama sasa hivi tunaenda sehemu fulani, na watu wataambiwa utaratibu sahihi ni tunafanya hivi na hivi na hivi na hivi, tunakuja huko basi tunakupambia.
Na tunasherehekea.
Na
Lusajo, naomba nikuruhusu. Kuna watu wajasiriamali wanataka kujua kama wanaweza kutumia rangi hizi kwenye fulana kwa mfano.
Ya, tunashukuru sana. Kwa kweli kwa wakati huu hatuna rangi za kuprintia kwenye t-shirt au kwenye printing, lakini tumelichukua hilo kama changamoto na tutalifanyia kazi kuleta matokeo chanya kwenu. Karibuni sana.
Okay, yote kwenye jopo anataka kuongezea chochote kile? Hapana, tunarudi kwa audience tena kwa mara nyingine tena, sio? Alright, naona mkono kule, naona mikono miwili. Ngoja nianze na aliye karibu nami, na kuona kule kaka, au vipi? Na hapa tatu na kuona.
Kwa jina naitwa Mbaraka kutoka TST Online TV. Ningependa kuuliza labda kuna watu ambao hawajui au hawajai kuisikia hii Coral Paint na kupitia Diamond Platnumz wangependa kuwa labda wakala wa hizi rangi zenu. Labda kuna taratibu gani ambazo mmeziandaa ili watu hao wavutiwe ili wawe wakala wa rangi hizi? Asante.
Alafu Diamond pia kuna swala la mkataba na muda wake. Nadhani swali lilikuwa limetoka pale chini, utalitafakari hilo pia.
Hello, mimi naitwa Abdulaziz Shomari kutokea TZ Time Online TV na nina swali kwako wewe Diamond Platnumz. Ni moja kati ya wasanii ambao wanapenda kutoa fursa kwa vijana wengine ama ajira kiujumla. Tumeona Diamond akiwa katika matangazo mengi sana. Kila brand anakuwa yeye brand ambassador wa vitu vingi sana, tumeona Pepsi, vitu vingi sana na hapa. Wewe kwa upande wako katika swala la kutoa fursa kwa vijana wengine, una kitu gani cha kufanya ili kuweza kufanya hata familia yako ya WCB, wasanii wengine kina Rayvanny pamoja na wasanii wote Tanzania kuweza kupata brands na kuzidi kujipatia riziki wao kama wao? Lakini swali la pili, una manage vipi kufanya kazi ama kuwa brand ambassador wa media wa vitu vingi sana tofauti tofauti, Pepsi na vitu vingine? Lakini swali lingine la kizushi ni kwamba wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafuatiliwa sana na wanapendwa. Umepata familia mpya sasa hivi. Vipi kuhusiana na rangi ambayo wewe unaipenda, utapaka rangi gani katika nyumba ambayo unaishi labda na mtoto wako? Lakini swali kubwa ambalo sidhani ambalo watu wengi wamekuja sana sana kuhusiana na siku ya leo ni kuhusiana na wewe pamoja na mpenzi wako. Sidhani kama utanijibu sahihi, lakini napenda sana kujua kuhusu hayo.
Nimekunyang'anya microphone. Na unajua kwa nini nimekunyang'anya microphone, si ndio eh? Aya, subiri subiri Diamond kidogo. Hebu itulize hiyo kidogo.
Habari, naitwa Ellen Manyangu, natokea TVE na EFM. Swali langu litaenda kwa Lusajo. Mnasherehekea miaka 30 ya mafanikio makubwa nchini Tanzania. Ningependa kufahamu mpaka sasa mna viwanda vingapi nchini na mmekuwa mkichangia kiasi gani pato la taifa na ajira mnazozitoa kwa Watanzania ili kuwezesha sera ya serikali ya awamu ya tano ya Tanzania ya viwanda.
Ngoja turudi jukwani kwa sababu maswali yanaweza yakasahaulika au vipi? Kwa hiyo Lusajo, naomba uanze wewe kwanza kwa sababu hilo limekuhusu wewe, alafu kisha baada ya hapo tutarejea kwa mkuu. Lusajo, tuzungumze.
Asante sana. Umeuliza tuna viwanda vingapi kwa Tanzania. Nachoweza kusema tuna depot 4, tuna Arusha, Moshi, Mwanza na Dodoma, ambazo na pamoja na Mbeya zipo 5 pamoja na Mbeya kwa Tanzania. Umeuliza katika suala la ajira. Kama Insignia Limited au Coral Paint imetoa mchango mkubwa sana katika utoaji wa ajira kwa vijana au kwa wananchi wa Tanzania. Nikiwa kama mimi mmojawapo ambaye nilitoka fresh from school, lakini Coral Paint ikanikubali na nikajumuika kuwa mwanafamilia wao. Lakini vile vile pia Coral Paint kila mwaka inatoa nafasi za ajira na zinaajiri watu mbalimbali kwa vitengo mbalimbali kulingana na fani aliyosomea mtu mhusika. Mbali na hivyo, kama tunavyojua kwamba tupo kwenye Tanzania ya viwanda au Tanzania ambayo iko katika kujiendeleza kiuchumi. Pia mimi kama mimi ninakatwa kodi na pia na kiwanda changu pia kipo vizuri katika swala la kulipa kodi ya taifa. Kwa hiyo hayo yote yanafanyika, naamini nitakuwa nimekujibu swali lako.
Tuzungumzie uwakala.
Kuna swali moja lilikuwa limetoka kuhusiana na habari ya uwakala. Ni yetu taratibu ambazo ni nzuri sana kwa mawakala au kwa watu wetu ambao wanatamani kuwa mawakala wetu. Inaweza ikawa ni ndani ya nchi au ni nje ya nchi. Kuna taratibu ambazo zinakuwa ni rafiki na ni nzuri sana kwa yeyote ambaye anahitaji kuwa wakala. Na nafikiri kwa yeyote ambaye yuko tayari kuwa wakala au anatamani kuwa wakala, anaweza akatembelea ofisi zetu ambazo ziko Chang'ombe, Mbozi Road kwa maelekezo zaidi. Asante sana.
Okay, nashukuru Diamond, nadhani tunaweza tukarudi kwako sasa ukamilishe.
Kweli. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni bahati, ni baraka zake pia kuwa kuna wasanii wengi, lakini nikabahatika mimi kuwa ni balozi wa bidhaa tofauti tofauti. Kwa sababu niwe sahihi, iwe natoa bidhaa yenye quality kweli, kwa sababu siwezi kutoka hapa mimi nikaenda mbele ya umma nikamwambia wachukue hichi kitu kikawa sio chenyewe, itaniharibia mimi. Kwa hiyo kwanza ni mchaguzi wa bidhaa iliyokuwa sahihi. Kama hapa Coral Paint huwezi kutaja rangi bila, lazima utaje Coral Paint. Watu wengine hawajui rangi. Bana, naweza kupata Coral Paint ya nyekundu hapo, ndio inatajwa hivyo juu mtaani. Hakunaga rangi. Kwa kuchagua bidhaa zilizokuwa sahihi. Lakini Mwenyezi Mungu anibariki na timu na management iliyokuwa nzuri, ambayo inanipangia kila kitu kwa muda wake. Kama muda huu utakiwa ufanye tangazo hili, muda huu utakiwa uzungumzie hichi, muda huu utakiwa ufanye hichi, ambacho inanisaidia kwenye kila makampuni ninayofanya nao kazi inaweza kudeliver kinachotakikana kuwa sahihi. Na kwa swali lako lingine uliuliza vipi, uliuliza kuhusiana na wasanii pia. Wasanii, unajua kila kitu kinakuwa kinaenda kwa taratibu taratibu. Na namshukuru Mwenyezi Mungu, mwaka jana tulikuwa wako tayari, kama timu haikuwa iko tayari kuanza kupokea baadhi ya vitu kama hivyo kwa wasanii wetu. Kwa mwaka huu ndio imeanza kupokea, na mtu kama Rayvanny, mtu kama Mbosso wana soon mtawasikia, kwa sababu wako na watakuwa ni mabalozi wa vitu tofauti tofauti. Na kama nilivyosema mwanzo, sisi hatufanyi tu kwa sababu ni ubalozi, hapana, lazima kiwe kitu kilichokuwa sahihi katika jamii, kwa sababu sisi mashabiki wanatupenda, wanatuamini. Tunaposema hichi ni chenyewe, lazima kiwe chenyewe kweli. Kwa ina maana muda si mrefu pia utasikia na kuna vitu vyao ambavyo pia watakuwa nayo wamefanya wanaviendoze. Lakini kikubwa pia tuwashukuru nyinyi waandishi na mashabiki, kwa sababu kwa support mnaotupa na imani mliokuwa nao kwetu sisi ndio inafanya mpaka leo tuweze kufanya hivi vitu. Na nitoe pia ombi kwa wasanii tofauti tofauti na celebrities, zinapokuja nafasi kama hizi tuzitumie vizuri, tusiwa disappoint hao watu. Sababu tukiwa disappoint tunabomoa industry nzima na kuonekana kwamba wasanii hawana maana. Na kuhusiana na kwenye nyumba yangu mimi nafikiri muda si mrefu utaona rangi gani pale zimepigwa. Utaona chaguo langu utaliona. Muda si mrefu utaona bwana rangi hizi bwana ndio Simba kapaka nyumbani kwake. Naam.
Safi kabisa. Naomba nichukue mikono miwili mingine niangalie ukumbi kwa eneo. Okay. Moja, Mbili. Haya, fresh. Okay, na dada msibaki nyuma, tatu.
Asante sana kwa nafasi hii. Naomba nimuulize Diamond kwa sababu ni mtu wa watu. Awali ya yote naitwa Pasco Kadushi kutoka PK Online TV. Kama shabiki, asilimia kubwa wengi ni wafuasi wako wengi sana na wanakuamini sana, na hata hii brand utapoingiza sokoni ni kongwe, lakini kuna bei zilizopo awali zilikuwepo. Je, kwa sababu ya brand yako kubwa, huenda wateja wategemee bei kuwa kubwa zaidi ama kutakuwa na bei punguzo kwa sababu ya nafasi yako uliyokuwa nayo? Labda sasa kulingana na nafasi yako uliyokuwa nayo, jina kubwa Simba, basi wananzengo huko wanaokutazama sasa hivi huenda wategemee bei kubwa kwa sababu Diamond ni wa thamani, basi naye anaweza kawa thamani zaidi na bei ikawa ya thamani zaidi.
Asante.
Kwa jina naitwa Cecilia Jeremia aka Ceci Mwasi Kitoko, natokea Uhuru FM na Uhuru Digital. Swali langu kwa mkurugenzi wa kampuni, nilikuwa najua tarehe 8 tunaenda kuadhimisha siku ya wanawake duniani, na siku hii kwamba ni mantiki sana katika taifa letu na hususan katika swala hili la upakaji rangi. Tunajua wanawake ndio kila kitu, hasa katika matumizi ya nyumbani, kuweka nyumba nzuri na nini. Na kampuni mmewaangalia vipi hao wanawake katika kuadhimisha siku hii, na hata wao wakawa kipaumbele katika kutangaza rangi bora katika nchi yetu ya Tanzania? Na kwa Diamond pia swali langu ni kwamba tunafahamu kabisa wewe ni kipenzi cha wakina dada, na wakina dada wengi wanatumia rangi mbalimbali katika uvaaji wa mavazi yao na nini, na hasa hata huko katika majumbani kwao. Utawashawishi vipi ili waweze nao kuwa ni wakuunge mkono kama balozi katika kuhakikisha kampuni hii inafika kule inapotakiwa? Na hongera sana katika wimbo wako wa Jeje pamoja na Gere kwa kutumia rangi nzuri.
Diamond unauliza maswali magumu kweli yani. Sasa hebu tujibu hilo afu tutapata special hand ya mwisho.
Sa ile la kuhusiana na bei, nafikiri kampuni mzungumzaji atazungumza, lakini hatuko kwa sababu ya kumkandamiza mtu. Sio kwa sababu eti ni Diamond basi sasa ndio tukakomoa mtu, hapana. Tunachotaka sisi wa Tanzania wafurahie ubora wa kitu chao na wakipate sahihi, lakini sio kutaka kumkandamiza mtu. So nafikiri watazungumzia hiyo vizuri. Na ikija katika swala la pale la, nashukuru kweli mimi napata support ya watu tofauti tofauti, na unajua uzuri wa kitu chenye kinachopendwa, yani kama mimi ninavyopendwa ndio Coral Paint inavyopendwa. Kwa hiyo sio kitu cha kutaka kwenda kutumia nguvu kama nakwambia aje utabidi uchukue hii rangi. Yaani ni kitu ambacho kinapendwa na kiwango ukweli ndio uko hivyo. Kwa hiyo utaona tu mimi na system yangu na watu wangu ndio rangi tunazotumia, na utaona ukweli wake ndio uko hivyo. So hauwezi kusema unataka kutumia nguvu kubwa kutaka kumconvince mtu kumwambia uongo na kweli, kwa sababu ni kitu ambacho kiko wazi. Na wakina dada wenyewe vitu vizuri wanavijua bwana. Kwani nafikiri walishikiwa fimbo kumpenda Diamond, walijua bwana huyu mtu hatari. Wanajua kabisa Coral Paint hatari.
Ndugu yangu Gabriel Kajela, afisa mauzo, naomba ufike kwenye microphone hapo uzungumzie swala la bei.
Sawa.
Mkono wa mwisho utachaguliwa na Diamond yeye mwenyewe.
Asante dada. Na bei kama ulivyouliza, si kwamba bei zitapanda kwa sababu tumepata balozi wetu Diamond Platnumz, hapana. Licha kwamba bei zetu, rangi zetu ni bora, lakini bado kuhusu bei tunazingatia zaidi kipato cha Mtanzania ambaye Mtanzania yoyote ataweza kumudu kununua na kuzitumia. Hatupo kukandamizana pia kama alivyosema balozi wetu.
Safi kabisa. Diamond, bwana, angalia mkono, inua wewe mwenyewe. Mwambie wewe hapo.
Wewe angalia mwenyewe.
Mpe mtu baraka yake leo. Eh? Naona umeangalia huku, basi takwenda kwa huyo hapo. Eh? Safi kabisa. Nani mwanadada? Safi kabisa.
Okay, mi naitwa Feti kutokea HBTV Online, lakini pia Diamond amepata kuongelea swala moja hapo kuhusu Rayvanny pamoja na Mbosso. And mimi pia nilitaka kuuliza, ujue kumekuwa na maneno mengi sana kumhusu Diamond, ukizingatia anapata ubalozi peke yake na watu wanasema ya kwamba anawazibia labda wasanii wengine waliopo pale WCB. So to you Diamond, inakuwaje yani hii hapa labda au umejipanga vipi kutukata na hii kauli ya kwamba wewe unaziba na ndio maana hata Harmonize alivyotoka tu WCB amepata ubalozi wa Sayona?
Anataka kujibu George Mendes.
Habari. Samahani, hili nadhani liko nje ya uwezo wa Diamond. Nikiwa kama kiongozi wa WCB naomba nilijibu kwa sababu Diamond ana brand ambazo anafanya nazo kazi ambazo ni competitor biashara zingine ambazo wengine wasanii wa WCB wanazifanyia kazi. Kama unaweza kufuatilia kidogo, mwaka jana kuna kinywaji Rayvanny alikuwa anafanya nacho. Kwa hiyo nadhani mngezingatia kufuata kumbukumbu kuliko kusema anamnyimia fulani kupata kazi. Nakumbuka hiyo kampuni ilikuwa inamhitaji Diamond, umeona, lakini ikasema hapana, ngoja tuende na Rayvanny kwanza kwa sababu sisi tuna mkataba na mwingine. Kwa hiyo nadhani ningezingatiwa kwanza kumbukumbu kabla ya kusema kitu hicho. Nashukuru.
Asante, nashukuru sana.
Na kukazia tu kidogo hapo, unajua riziki ya mtu bwana huwezi kuifunga. Na uzuri wa kama record label, sisi jukumu letu tunafanya nao wasanii licha tu kwa empower, lakini biashara pia. Anapopata Rayvanny imepata Wasafi. So ni makampuni wao wenyewe ndio wanakuja wanaangalia kabla tunataka kufanya na huyu sasa hivi, baadaye tunataka kufanya na huyu, tunataka kufanya na huyu. Ingekuwa unakuta baadaye Diamond anatangaza eti soda tatu kwa wakati mmoja, ni wao sawa binafsi. Lakini sasa inakuwa bidhaa tofauti tofauti, na wao wenyewe ndio wanakuwa wanakuja wanachagua. Na kwa miaka ya nyuma kidogo ilikuwa tunataka tuwaimarishe zaidi wasanii wetu, ili wawe na power zaidi ya kutangaza vitu. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi wana endorsement tofauti tofauti ambazo soon zitaanza pia kutangazwa. Na tunawakaribisha pia makampuni tofauti tofauti pia waje, ushaelewa, waje kutangaza. Wasanii sasa hivi tumebadilika, sio kama wasanii wa zamani, labda tulivyokuwaga zamani miaka ya nyuma. Hata mimi nilivyokuwa naanza pia labda tulikuwa tunaweza tukafanya vitu hatuko committed. Sasa tuko committed, ukitupa bidhaa yako tunaitangaza kweli kweli na watu wanatupenda, wanatusikiliza na tutafikisha ujumbe ambao unataka kuufikisha, ambao wakati mwingine unaweza kutumia radio au TV na kadhalika, lakini sisi pia ni kama radio na TV ambao tunasikiliza na watu tofauti tofauti. Kwa ukituletea bidhaa yako tutakufikishia ujumbe wako. So watu pia makampuni mengine yaje, kuna watu tofauti tofauti ofisini wafanya nao kazi. Naam.
Fresh. Labda Diamond, tuangalie lile swala la siku ya wanawake duniani. Kikampuni labda Juliet anaweza akazungumzia, lakini binafsi je, siku ya wanawake duniani?
Siku ya wanawake duniani kwanza kabisa ni kwa kuanzia nitoke nao mbali kidogo, nianze kwa kuwapongeza Wasafi Media. Kuna nyimbo wamefanya Superwoman ambayo imewashirikisha dada zetu tofauti tofauti, wasanii mbalimbali, na niwapongeze pia wasanii wenyewe kwa sababu ni adimu sana, ni ngumu sana kuwakutanisha wasanii tena wa kike ambao wote ni wasanii mahiri wakafanya kazi pamoja, kwa sababu wangeweza kuweka ego zao, labda mtu angesema mimi sifanyi kazi na fulani, lakini wamekutana kwa pamoja wametengeneza nyimbo ya Superwoman. Hata ukiangalia ile video kuna sehemu nyingi zimepakwa rangi na rangi tunazotumia za Coral Paint vile vile. Lakini pia tarehe 8 wanafanya shughuli pale Millennium Tower ambapo inakuwa ina wanakutana wakina dada tofauti tofauti, wakina mama tofauti tofauti. Lengo kuu ni kuzungumza na wanawake na wasichana, hususan hawa vijana wa sasa hivi, ni namna gani wanaweza kutumia nafasi walizokuwa nazo katika njia iliyokuwa chanya. Siku hizi tunaona vijana kwenye mitandao labda wanaitumia vibaya wengine. So kama msichana unawezaje kutumia usichana wako katika namna iliyokuwa nzuri? Na dada akauliza swali kwa sahihi pale la kwamba wanawake wao ndio kiukweli ndio wakaji nyumbani, ndio wapambaji wapenda kupamba. So pia katika siku hiyo kuna ushirikiano pia wa Coral Paint pia kutokuwepo pale, kwa sababu kuna wakina mama tofauti tofauti pale ambao pia tutawakabidhi rangi kwenda kupamba katika nyumba zao pia. Lakini pia sio tu kuwakabidhi tu rangi, kutakuwa pia kuna mtaalamu wetu wa kuelekeza ni unawezaje kupamba nyumba yako. Unajua Coral Paint sisi licha tu kwamba tuna rangi, lakini pia lazima tukushauri. Inawezekana ukaja kununua rangi usipojua namna ya kuiweka ukaonekana hujafanya chochote. Kwa kutakuwa kuna mtaalamu wetu pale wa kuwashauri, kwa sababu kila season inavyoenda kuna season fulani, kama sasa hivi rangi zimeingia hizi ndio za Kinyamwezi. Ukipaka hivi sasa hivi ndio unakuwa mjanja. Kwa hiyo kutakuwa kuna mtaalamu wetu wa Coral Paint pale kuelekeza, lakini pia tutatoa baadhi ya rangi kwa kina mama na wasichana tofauti tofauti. Yeah, so tutakuwa tuna shughuli hiyo na nyingine ambazo zimeandaliwa pia na kampuni yenyewe ya Coral Paint.
Kwa kuongezea tu kidogo kuhusu hapo kwenye swala la wanawake, kama ambavyo amekwisha kusema mwanafamilia wetu mpya na balozi wetu, sisi kama kampuni sio tu hatutaishia hapo kwenye wanawake, lakini tuna mikakati mingine mingi zaidi ya kufanya Kazi na kufanya vitu vingi kwenye jamii. Kwa hiyo kwa kuanzia kama sasa hivi siku ya wanawake ipo karibu zaidi kama ambavyo amekwisha sema, tuna mpango wa kutoa elimu na mafunzo kwa ajili ya rangi kwa sababu tunaamini elimu hata kama isipokusaidia sasa hivi, elimu ni hazina kubwa sana. Kwa hiyo tuna mpango wa kutoa elimu kwa vikundi mbalimbali vya wanawake kuhusiana na rangi na upakaji mzima, elimu nzima kuhusu rangi, upakaji mzima wa rangi. Kwa kusema hayo, naomba nitoe shukrani na kumalizia hili kutoa shukrani kwa media wote, vyombo vyote vya habari ambavyo mko mahali hapa. Najua mko na kazi nyingi, lakini mko pamoja na sisi siku hii ya leo. Pia napenda kushukuru wateja wetu wote ambao mmejumuika nasi siku hii ya leo, lakini pia wageni kutoka sehemu mbalimbali na makampuni mbalimbali na watu wote pia ambao mko mahali hapa. Nasema asante sana sisi kama Insignia Limited kupitia chapa yetu ya Coral Paint. Asante.
Alright, naomba nikaribishe uongozi wako uje upige picha na wafanyakazi wa Insignia tafadhali, kina Tale, Fela, Mendes, tafadhali naomba mje mbele tupate hii picha. Itakuwa lakini ni juu yenu kama mnataka kufanya exit interviews na waandishi wa habari kuhusiana na yale mambo mengine tofauti na hapa. Okay. Vinginevyo
Kwanza tupambe, tupambe, ona kisha tushereke. Nyumba si tofali, nyumba si sofa, ni nyumba inataka rangi nzuri, tayodumu kila hali, sikukongoroka. Jamani, nyumba ikaeke mashuhuri na rangi nzuri ni za oh, kwa nyumba maofisini na majengo yote inayodumu kila hali, iwe jua ama mvua, iwe baridi ama joto. Kwanza tupambe, tupambe, na kisha tushereke,
nashukuru sana. Safi kabisa. Waandishi wa habari nawashukuru sana.
tupambe, tupambe, na kisha.
Waandishi wa habari nawashukuru sana. Tutatoa nafasi hivi sasa tuweze kumtoa balozi wetu, uongozi na wafanyakazi wetu waweze kuelekea katika eneo maalum, na sisi wengine tutabaki hapa kidogo tuweze kupata utaratibu. Tumefika mapema kidogo na energy zetu labda zitakuwa chini, kwa hiyo kwa namna hiyo basi tungeweza kukaribisha waandishi wa habari chochote kile ambacho tunaweza tukapata kidogo. Kwa hiyo asante sana Balozi Keshan, nashukuru sana Insignia, Coral Paints, wakina Juliet, hongereni sana, kazi nzuri mmeifanya, mmewakilisha vizuri kampuni na tunawatoa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.